Dodoma mjini wameingia wakiwafariji wafiwa. Kanisa la Kuhani Mkuu
Waombolezaji, hata nyimbo inayoimbwa ni rahisi, unaweza ukaendelea kuimba
Kigoni Kimara, Dar es Salaam, ndio Kuhani Musa ndio ataongoza ibada siku ya leo, kwa sababu ndio alikuwa mtoto wake na ndio akiwa anamhudumia kwa mambo ya kiroho.
wa kiroho.
Lakini kesho Bible Baptist Dodoma ndio watafanya huduma ya neno la Mungu pamoja na kuaga mwili wa mpendo wetu. Niombe sasa bodaboda pamoja na majirani mliojitolea, sogezeni mwili huo uje hapa kwa MC ambao wanakodi.
Yes.
Tumeshakubaliana.
Na tunaiomba ile kamati ya maandalizi ya ibada, kamati ya maandalizi ya ibada tuweze kuonana, kuweze kuweka logistics vizuri.
DJ,
Kamati ya maandalizi ya ibada, kamati ya maandalizi ya ibada tuweze kuonana, tuweze kuweka taratibu zetu vizuri. Bodaboda, mara mtakapofika hapa mtawaachia ma MC ndio watakaomaliza na kuingiza mwili ndani.
tumtie moyo. Ni kweli ni ngumu, lakini dada zangu, hili tunahitaji kulipokea.
Tunamuona Filomena akiingia na yoe kubwa kuonyesha kwamba
Mke wa mpendo wetu,
kamati ya ibada, naomba tuonane hapa mimi nilipo, alafu tutaliweka jambo vizuri. Tunamwambia Mungu asante katika hili, bado utabaki kuwa Mungu wa kutumainiwa kizazi baada ya kizazi. Wapendwa waombolezaji wanaendelea kusogea. Kamati ya protocol, naomba tuwaelekeze watu mahali pa kuketi.
wa bodaboda wanapiga magoti wakiupitisha mwili wa mpendo wetu chini kabisa. Wanapiga. Ni kijana ambaye alikuwa anawahudumia vizuri, akikuita anakupeleka, anakulipa. Na hao bodaboda wanarejesha heshima na kusema sisi tunapiga magoti kumshukuru Mungu kwa maisha.
Tunaomba njia.
Bodaboda wataishi. Ma MC tunaomba tusimame hapa kwa ajili ya kuubeba mwili.
Boda boda, boda boda mtaishia hapa na mamsibu tena, tutakutana mangambo ya mto ambayo si mbali sana, karibu tutawasili. Wapendwa waombolezaji, ni huzuni imetanda, ni huzuni kweli kweli. Picha ya MC Pilipili, MC Pilipili ikiwa na alama ya shukurani, ikiwa na alama ya shukurani. Wapendwa waombolezaji, punga mkono juu. Wapendwa waombolezaji, punga mkono juu, punga mkono juu kumwambia Emmanuel, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Naomba ndani wasiingie watu wengi, wasiingie watu wengi. Anakuja nyumbani Emmanuel, anakuja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.